Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, bado nazidi kuona hapa au tunazidi kuona hapa Team Zari wanaliamsha dude, tunaliamsha dude, unaona.
Ni moto. Ni hatari.
Team Zari hapa baada ya wamemvaa Tanasha, baada ya Tanasha kuweza kufunguka kwamba eti yeye bwana sasa hivi pamoja na Diamond Platnumz mambo ni yente yente.
Mambo ni burudani kwa mtoto wao.
Diamond analipia pesa, anajua kumjali mtoto wake, kumtunza mtoto wake, kumpa kila kitu ambacho mtoto wake anakihitaji.
Yeah, okay.
Unaona sasa hapa baada ya Tanasha kusema hivyo, huyu anaitwa Zarina Nation amekuja kusema kwamba makubwa Team Zari huyo.
Hao matimzali hao.
Amekuja kusema kwamba makubwa nao kila baby mama ako sawa na papa. Zari ni mama lao, she leads they follow as usual. Jamani,
Kwa manake wenyewe kwamba yeye anaongoza, wao wanafuata.
wanafuata kwamba nowadays kila mama yuko sawa na papa.
Wanafuata nyuma. Sasa Kwa manake kulingana hizi timu sasa, huyu muongoza timu ya Zari the Boss Lady anataka wale wengine mbibi mama wa Diamond wasiwe sawa na Mondi. Si ndio anachomaanisha? Yaani ukiona kama mtu asimama hivi nowadays hao wote wako sawa na papa. Kwa yeye kumbe alikuwa anataka waendelee kutokuwa sawa na Diamond tu awe sawa na mzazi mwenzie yule mmoja wa South ambaye ni yeye anamshabikia ambaye ni Zari the Boss Lady.
Inawezekana hakuwa na hilo lengo, lakini kitu ambacho hapa amekisema kwamba kila sasa hivi naona baby mama wote hapo sawa na kwa sababu safari mwanzo zilikuwa zinasikika kwamba hawapatani.
Na kwamba huyu hayuko sawa, huyu hayuko sawa, okay?
Umeona? Huyu mwingine anasema kwamba hivi huyu Nasibu Junior anasoma wapi na hii COVID-19 na ana mwaka mmoja tu. The lie, kwamba the lies though, unaona? So huyu hapa bado anaendelea kubishana kuhusiana na kwamba anasoma wapi bwana?
Anasoma wapi? Na shule Kenya tunajua zimefungwa na mheshimiwa alisema kwamba zitafunguliwa mwakani.
Kuna COVID alafu bado kuna mtoto ni mdogo.
Okay?
Mwingine anasema kwamba kwani hamtaki Diamond amsapoti mtoto wake ama ni nini? Anasema kwamba hakunaga mbaya na timu Zari shwari, kwamba hakunaga timu mbaya kama timu Zari shwari.
Kama timu Zari.
Kwa sasa kwamba alisema hataki child support yake. Sasa mbona anakubali ase?
Kama mwanzoni alisema hataki.
Alisema kwani?
Hakusema, yani yeye alicho ndio ile tofauti ya want na need.
Okay.
Ndio leo watu wakasema kwamba kumbe hataki. Nini kwa anasema yani yeye kama Diamond kama anajua ana mtoto Kenya, yeye mwenyewe yeye kama yeye, lakini yeye hawezi akampigia simu akamwambia nataka hela ya matumizi mtoto si nini nini.
Atasupport yeye kama yeye.
Kama unajua kama una mtoto inabidi uwajibike mwenyewe.
Na yuko sawa.
Yuko sawa kabisa. Wewe uwezi ukawa na mtoto alafu unasubiri hadi uombwe hela. Watu wajua kwamba na mtoto mdogo na yule mtoto mamake naye anafanya kazi hii. Cha aweza ale mwenyewe si afanyeje na mtoto na mtunza wakati babake yupo. Kwa inabidi baba awajibike yeye kama yeye, sio tena mwanamke aanze kukutafuta wewe.
Ndio maana huyu hapa akasema kwamba alisema hivi, if time will come and Diamond realize he wanted to support his child, it's okay. Anasema kwamba go and listen to her third interview with the two compassion na stop being jealous.
Okay.
Huyu hapa anasema kwamba alisema hivi kama muda ukifika na Diamond akakubali kwamba sasa hivi bwana
Akagundua,
akalizia kwamba bwana anataka kusapoti mtoto wake, sema kwamba atafanya hivyo.
Okay.
So akamwambia kwamba nenda kasikilize interview ya tatu ambayo amefanya na Tuko Mpasho.
Mpasho.
Sasa kwamba why should I be jealous?
Okay.
It's kwamba it is my money coming out. Anasema stop judging people you don't know. Unaona, kwa sasa kwamba you a fool yourself. Tanasha of kwamba Tanasha of lately has said that she is also co-parenting in a peace with Diamond Platnumz. Anasema kwamba please stick to supporting Mobeto, kwamba anasema kwamba please stick to support Hamisa Mobeto and leave Tanasha alone. Huyu hapa anasema kwamba endelea kumsupport Hamisa Mobeto na umwache Tanasha alone.
Endelea. Hamisa Mobeto na mwache.
Kwa sasa kwamba why do you want to instigate a fight where it is Kwamba where it is not necessary.
Okay.
Tanasha said she is also in a good team with Diamond Platnumz immediately after Diamond began commenting on his page again. Anasema kwamba so you have to stick to Mobeto na sio kuja kwa Tanasha.
Okay.
Kwa sababu kwamba she said the third interview, I listened the first and I was a different vision. Anasema kwamba the caption here said Zari see the other and the others follow, and it's proven by the timing he started providing NJ child support. Anasema kwamba why wasn't it done before the pioneer of baby mama and the co-parenting started?
Okay.
Hapa naona wanajaribu kubishana, mmoja kutetea lake.
Yeah. Wanabishana kwamba Yeye anasema yeye anaongelea kuhusiana na caption ilivyoandikwa kwamba Zari ndo huwa anaanza afu wale wengine wanafata, na ni kwa nini afanye sasa hivi baada ya Zari kuwa ametoka na sio zamani.
Sio zamani. Unaona, kwao ni kubishana tu.
Okay.
Kwa sasa kwamba huyu amekuwa kama wahenga, si juzi tu alisema hataki support ya Diamond, imekuwaje tena aje leo aseme hivyo? I think Mama T kamwambia Chibu atumie tu matumizi Tomkaka. Jamani,
Wanavyojikuta wenyewe bosi wao ndo msemaji mkuu, Msemaji mkuu wa serikali.
jamani. Au mwingine anasema kwamba twangoja tuone Pugi na yeye atakuja na mjadala gani kuhusu Nduli, kama anapata sapoti sahihi au hapana.
Team Zari the Boss Lady wenyewe wanajiona ni washindi always, kwamba tunangoja na Hamisa naye aje aseme kama anapewa support au hapana,
Wanasema sasa Ushauri wa Zari
kwamba wasaidie wote. Jamani, wanajikuta kwamba wao ndo wamiliki wa yule mwanaume.
Huyu mwingine anasema kwamba ilibidi Zari atue Tanzania ndio baby mamas wengine kwamba ilibidi Zari atue Tanzania ndio baby mamas wengine waliobaki lea watoto pamoja na Diamond Platnumz. Ndio maana Diamond akasema Zari roho yake. These others baby mamas can't think on their own.
Jamani, kwamba wenyewe hawafikirii, hawajifikirii tu hata
Fikiria hata Diamond mwenyewe alisema
kwamba nani yule Zari the Boss Lady ndio roho yake.
Kwa sababu kwamba sijuzi tu alisema Mondi asapoti makubwa haya jamani. Kwamba sijuzi tu alisema Mondi Lakini mambo yanabadilika, anaweza kusema juzi, jana akatumiwa hela, au juzi kwenye
Alisema kwamba hatoi support kwa mtoto. Mambo yanabadilika. Jana hiyo au hiyo juzi baada ya kusikia interview nasema wananiridhisha watu.
Kwani mbona Zari pia alisema?
Yeah, mbona mpaka ashaongea huko mpaka ma BBC huko si wapi huko analia.
Alienda mpaka Insta live.
Mambo mengi wakina anafanya interview anaongea kwamba support nini.
Sisi hatuna timu jamani, tunatetea popote.
Yeah, kwa hiyo na yeye alisema, lakini muda umefika.
Wote wanao.
Huenda kusema vile ndio kusababisha aonekane kweli huyu mwanamke anahitaji bana msaada sasa hivi itakuwa kweli bana hadi anafanya interview maana yake hii swali itakuwa inaendelea.
Amesema kuona nikifanya hapo interview itakuwa ni kasheshe, nenda polisi.
Itakuwa Nenda polisi. Akaenda mahakamani, akaenda kufuata barua akamtumia.
Kwa maana ninavyoonekana yani bila kumcharukia.
Anaendesha kijeshi. Diamond bila fimbo aendi. Anaendeshwa kijeshi. Zari mpaka interview. Hakuna mtu ambaye aje
Interview akafanya, akaenda Insta live akafanya nini? Insta live Unatoa sijui nini?
Zote.
Mami Sada amekubwa.
Unajua watoto wako wanakula nini? Wanaishije huku? Wakati yule ana mjengo, anapokea kodi.
Lakini yote mzali wanasema the ladies other the fall.
Anasema Jamani, hatari sana. Sisi sio wasemaji wakuu.
Weka komenti yako hapo chini zito pita nana, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.